Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa aliyepoteza kazi, mimi kama mimi naweza nikamuelewa. Kwa aliyepoteza kazi naweza nikamuelewa, naweza sitamuencourage sana kuwa awe anakaa nyumbani. Kwa hivyo baada ya kile ataona anaweza kusaidia pale nyumbani kidogo, atoke atafute kazi. Kukaa tu pale kazi, na kama mwanamme akili haikui, inazidi kuzorota. Unapotoka akili inapanuka, unaona, unakutana na changamoto nyingi, unakutana na opportunities nyingi. Lakini ukisema kama wewe umepoteza kazi na utaendelea kukaa nyumbani kama mwanaume, ina maana hadhi yako unaishusha mwenyewe. Kuna hadhi iko mahali kuwa mwanamume ndio anafaa kuangalia familia, kuwa mwangalizi wa familia, kuwa kichwa cha familia. Iwapo yale mambo yatabadilika, basi kuna vitu vingi ambavyo vitabadilika. Na mimi kama mimi, kwa aliyeamua mwenyewe tu akae nyumbani aangalie watoto, mimi sitokuwa mmoja wa kukubaliana nalo. Kama mume wangu atoke akae nyumbani, mimi ndio niwe wa kutafuta, wa kufanya kazi. Afadhali aniambie kuwa anataka afanye biashara, ajipangilie na muda, iwe pengine anaweza kurudi nyumbani wakati wowote kufuatilia ama kufuatiliza vile watoto wanakaa pale nyumbani, lakini sio aamue maisha yake yote atakuwa anakaa nyumbani, mimi nifanye kazi, alafu bado nimlipe, haitowezekana kwa sababu kuna uhalisia wa kawaida kama binadamu na kama vile tulivyoumbwa kuwa mwanamme ndiye atakuwa kichwa, mwanamme ndio anatakiwa aangalie familia yake. Ni mfano gani ikiwa kama wewe baba unataka uamue uamuzi wa kukaa nyumbani, mke wako aende akafanye kazi, utakuwa una watoto wa kiume na wa kike, unawafunza nini? Unawaonyesha nini? Kwa hivyo wewe kama kioo cha kwanza kwa wale watoto wako, kielelezo muhimu ni kuwa wewe mzazi wa kiume ujitume, uwaonyeshe watoto nani anafaa kuongoza familia. Kuna ambazo familia zimekuwa kama hivi na zikapeleka message mbaya kwa watoto, na hawa watoto wanapokuwa wanakuwa wazazi wabaya, mzazi mvivu ambaye hata siku akipata kazi na mke awe anafanya kazi, basi atakuwa haangalii familia. Anamwambia mke, kama unaenda kazini lazima utoe pesa zako pale nyumbani zitumike. Unajua kuna hiari na kuna kutoa kwa hiari na kuna kutoa kwa kulazimishwa.